Huyo anti yenyu kwanza ndo mwenye nataka. Wacha venye ananona hapa na pesa za watu, akinona matako, ajifanye venye ako na pesa na hana kakitu. Hana.
Utajua chanzo cha kifo changu huo wakati ukifika. Vitu ni polepole. Niko hapa juu ya familia yangu. Shamba ni ya familia yangu. Mambo ikuwa mzuri ndakupatia yako. Vitu ni polepole. Hawa wana shida hawa.
Sana.
Chisaka,
Kwanza huyo anti yenyu acha anone tu matako na mali za watu, atajua juu. Eh.
utamroga.
Hata naweza muua pia eh.
Yes, hello guys. Welcome again. Welcome to our YouTube channel. First and foremost, nawasalimu kwa jina la Yesu. Mko aje? Habari zenu? Hope mko fiti. Guys, pia sisi tuko sawa, tunashukuru. Yeah, advice zenu pia zinatujenga, saa zingine pia zinatupea tunakuwa na nguvu and tunarekebisha. Kama mtu alifanya makosa jana, mkimpea advice, mkimwambia mpea advice vizuri, ata change. So guys, mi nashukuru sana kwa wenye wameishi kunipea advice. At least nikifuata hizo advice pia najipata pia nimesaidika. So kuna wenye walilalamika, oh nini nini, lakini guys, I think you know this battle. This battle is full of challenges, confusion. Hata Rafa kwa hapa atawaelezea. So mkiona mtu anaongea, maybe kuna kitu ndani yake inamsumbua. Raf, mi yenyewe ule anti yako naye hajafanya poa. Mi naye nitasema, mi naye hata watu wanichukie, mi nitazidi kusema kweli. I'm not here because of your aunt's nyash. Mimi siko hapa juu ya naona nyash anti yako. Hapana. Mi niko hapa at least pia kukusaidia, unaona? Niko hapa pia at least kukusaidia. Na ukweli lazima ijulikane, cause jana Aziz alisema uende ulize mamako mlezi, mamako ni nani, unaona? Na kuna kitu anti yako anajaribu kuficha. Una usipokuwa mkali kwa anti yako atazidi kuficha kila kitu. Mbona jana hakuwa anataka kusema mbele ya baba Eric what is happening? Anataka kwenda kusemea sijui muende ushago sijui nini nini nini, akifika huko apindue maneno. Mbona asiseme tu mbele ya watu, mbele ya umati, mbele ya kila mtu, aseme Raf ni hivi na hivi na hivi na hivi, na baba Eric kulikuwa hivi na hivi na hivi. So guys, bado tutazidi kuchunguza hii maneno tujue ukweli kwa wapi. So mimi sitaongea sana, acha nipe Raf pia awasalamie, awaambie the reason why tumeamua kufungua kamera and yeah. So Raf, ongea na.
So guys, mengi yamesemwa. Chisaka amewambia kila kitu yenye sioni kitu ya kuongeza hapo. Okay, ame apologize pia kwa kitendo alifanya jana. Okay, ni kama alikuwa possessed. Okay, hajai kuwa sawa, sijui mbona, but mtamuelewa. As for me namuelewa sana vizuri. So mliona chenye ilifanyika jana, the Orondo, okay, namuita kama Baba Eric, vile alikuja na mlisikia chenye alisema, mlisikia pia chenye Aziz alisema. Na manze sijalala usiku mzima nikijaribu kufikiria tu, najiuliza maswali nakosa majibu. Hapo mnaelewa. So hapa penye tuko, nimekuja hii maeneo, kuna mwenye alinipigia na sio rahisi sana mtu huyo mwenye alinipigia, sio rahisi sana nipigiage simu. So alinipigia simu kwamba mbona anti yangu ashiki simu yake, na pia anataka kuongea na yeye. So mimi nikamwambia wewe nitafute sehemu fulani utanipata, unieleze vizuri kwani shida iko wapi. So vile atakuja sijui maana tumeamua tuache tuanze hii introduction saizi before aingie, kwa sababu akiingia hatuwezi fanya introduction, huwezi jua ni ya mtu, huwezi jua ana mpango gani, but ni mtu mwenye najua, si ati mtu mwenye sijui, mtu mwenye najua mtamuona akisha come. So nisiendelee sana, wacha niwaambie tu shukrani sana guys.
Kwa support yenye mmetupea kwa kusubscribe, like our videos pia. And make sure that you subscribe to this channel. Mnajua nilishaelezea kwamba the main channel kuna shida ilifanyika and I can't upload hapo unless naweza upload hapo unless tu kama yani nataka tu kuweka tu yani, but kama nataka ku earn out of it ni better nikiupload kwa hii channel ndogo. So make sure that you subscribe to hii channel ndogo tufikishe 10K subscribers at angalau niweze kuhesabu that this is my new channel. Ile ingine bado iko 31,000, lakini sasa bado kwa sasa hainisaidii, but don't unsubscribe there, go subscribe kama huja subscribe pia hapo, but tutarudi tu huko with another banger. But bado okay, wakati nitapata mamangu niweze kumuuliza, niweze kujua ukweli wa mambo, nitaweza kuweka hiyo video huko na muweze kujua ukweli wa mambo, manake nataka kujua mamangu ni nani. Kama huyu mwenye tuko naye ndo si mamangu, mimi sijui, but siwezi trust hiyo chenye niliambiwa sana. Alafu babangu nani, sijui babangu nani by the way. I've been asking, watu wananiuliza Raf, kwani uendagi ushago? Though sidhani kama kuna shida yoyote yenye inaendelea, but we thank God that everything is okay. Mimi ndo siko sawa vile, siko
Hatusijali.
straight yani,
Kila kitu itakuwa tu sawa. Tunakuombea tu. Mungu yupo. Mungu, huyu Mungu hawezi kusahau.
lakini unajua ni God, ni God, God ndo atasababisha hizo vitu zote okay, siri zote zenye zilikuwa zijulikane. Saizi sasa ndio hiyo, nashukuru Mungu nishajua,
Unajua ni shetani.
nishaambiwa niende katafute babangu, nishaambiwa niulize mwenye niko naye kama ni mamangu.
Unajua ni shetani tu ndiye ameishi kutu nini. Shetani ndiye analeta confusion kati ya familia yenu, but mimi nakuombea tu kila kitu itakuwa sawa na life yako itarudi sawa na utaishi maisha ya furaha. So usikuwe na wasiwasi.
Ndo huyo hapa nakaa sasa.
Huu ndio huyu ulikuwa unaniambia.
Ndo huyo auntie. Sasa Auntie Eric.
Kwanza mimi nimekuja kwa ubaya.
Sasa Auntie Eric,
Kwanza inafaa niwagonganishe nyinyi wote wawili. Niko na hasira sana na nyinyi.
Auntie Eric,
Sina uzuri, sina uzuri na nyinyi.
Chisaka ndio, hebu Chisaka ndio kitu kingine.
Sina uzuri na nyinyi.
Uzuri gani? Ah, okay, wewe uko na ubaya na mimi.
Niko na ubaya na nyinyi kabisa kabisa.
Sasa aje?
Sina uzuri. Nimekuja kwa ubaya. Kwanza inafaa niwachape hata.
Ah, kwa kamera. Sasa sijui.
Kwanza brother yangu mwenye alikufa haja rest in peace mahali alienda. Anashinda akinisumbua. Ananionekania haja rest in peace mahali alienda. So nyinyi si watu wazuri. Ina ubaya kabisa na nyinyi.
Sasa sisi ni watu wazuri aje? Kwani auntie, tulia.
Ama ni eh? Niko na ubaya kabisa na nyinyi.
Kwani Rafu mnafanyana nini hapa na sisi tumetaka kupigana?
Ah,
Niko na ubaya ubaya.
tulia auntie, tulia auntie, tulia auntie.
Ah, ah, kuna cha kutulia hapo.
Auntie, kaa tu chini.
Hakuna cha kutulia.
Mimi hakuna makosa.
Niko na ubaya kabisa na nyinyi. Hata inafaa sasa tuko tumeanza tu vita.
Hakuna auntie, mimi hakuna makosa nimefanya.
Eh? Inafaa sasa tuko tumeanza kupigana hapa.
Makosa gani yamefanyika?
Sasa ni kubaya hapa kitanuka leo.
Auntie, tumefanya nini?
Brother yangu mahali alienda haja rest in peace. Anashinda akinionekania spirit yake, anashinda nikiona. Kwa nini mlimuua? Kwani nyinyi ni wauaji?
Ngoja, ngoja.
Eh?
Nani aliua brother yako?
Hao mabibi wenye brother yangu alikuwa ameoa wawili hao. Nani aliwaua? Nyinyi si watu wazuri. Leo nakwambia hapa kinanuka.
Ah, unafaa uendee auntie.
Hapa hakukaliki leo.
Mbona usiendee auntie mimi unakuja kuniambia hizi story?
Hapa leo ni kubaya. Hapa hakukaliki. Sina uzuri na nyinyi.
Ngoja. Wewe ni sister yake babake Eric na sitaki ugomvi ianze baada ya babake Eric kufariki. Unajua babake Eric umesema amekuwa akikukujia.
Na alikuwa akinikujia.
Ndio, si wewe peke yako, hata sisi ametukujia. Na amekuja kusettle kila kitu. Mimi mambo na mwenye alimuua, hata mimi hilo swali nilikuwa najiuliza.
Hii familia yenu si mzuri. Kwa nini mlimuua?
Mimi sijui mwenye alimuua.
Mlimuua kwa nini? Nyinyi ni wachawi, nyinyi si watu wazuri. Kwa hivyo nataka hiyo title deed ya shamba saa hizi, si kesho wala siku ingine, saa hizi.
Title deed gani tena yenye mimi?
I need it now.
Title deed yenye mimi hata sijaiona kwa macho.
Mimi sitaki kujua, bora munipe niende nayo.
Kama Rafu anti yako anajua penye.
Bana, mimi sijaiona, mimi mambo ya title deed mimi sijui. Mimi sijaipigiwa story mambo ya title deed.
Hiyo title deed ndio naitaka saa hii saa hii.
Kwani title imefanya nini? Si nadhani bwanako, ona ndugu yako.
Si kesho wala siku ingine, today.
Ona ndugu yako alioa wanawake wawili, ndio, my sisters. Na once alifariki, si hao mabibi zake wao ndio wanafaa kuown hiyo shamba.
Au kama sio unakuja ku demand for.
Tulizaliwa na Eric, mimi na Eric tuko tu. Sasa yeye venye alikufa akasema kila kitu kinabakia kwangu. Hiyo title deed naitaka saa hizi ama nitoa hapa vita. Eh?
Alafu kwani
Sijakuja kwa uzuri hapa.
hii familia ya kina Eric iko
Sijakuja kwa uzuri. Leo hapa hakukaliki.
jaribu kuongea naye polepole.
Kuna cha kuongea, hakuna kuongea. Mimi nipe tu title deed niende peacefully. Kuna cha kuongea.
Sasa mimi ndo nika title deed ama hiyo sio na
Mimi nataka, mimi sitaki kujua kama ni wewe, kama ni sitaki kujua. What I need is that title deed na iende tu nayo. Hivyo.
Auntie, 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 cool down.
Hakuna cha cool down.
Unajua hizo 10 years hujui chenye tumepitia. Unaona?
Hakuna cha cool down. Mimi simewambia tu kile nataka ni title deed, mimi niende ama nataka nitoe vita.
I wish Aziza angekuwa hapa.
Eh?
At least unge tu understand.
unajua
Hakuna cha kuelewa hapo.
Sometimes inafaa pia sisi utupe muda tujieleze.
No. No, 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 no.
Yeah? Pia sisi on our side, pia sisi utusikize. Ni vizuri pia ukitusikiza.
Kwanza nyinyi familia yenu nyinyi ni watu wabaya, watu wachawi, mnaua watu.
ona, ngoja ngoja, hakuna mwenye, ona, hakuna mwenye, ona, hakuna mwenye aliua.
Mimi sitaki, hakuna cha kusikizana. Chenye nataka ni title deed, mi niende.
Ona yenye iko, ona, iko wapi hiyo will yenye,
Nyinyi ni wachawi, nyinyi si watu wazuri. Eh? Sasa bado mimi ndo nimebaki kuuliwa.
iko wapi hiyo will,
Kama mnaweza ua brother yangu, sasa mimi ni nani kwenu? Mtanimada tu venye mlimada brother yangu. Eh?
iko wapi hiyo will yenye iliandikwa?
Mimi nipatieni title deed tumalizane hivyo, mimi niende.
Una,
Story mingi mimi sitaki. Ama niamue sasa nifungue mkono saa hii.
ona, mimi
Eh?
Tunafungua mkono na sisi wenyewe hatujaenda wrestling.
Eh? Mimi sitaki kujua, sitaki kujua.
sitaki, ona, sitaki ugomvi na wewe.
Ugomvi hiyo itakuwa tu juu amjanipea kenye kimenileta.
Auntie tulia. Auntie, auntie tulia.
Kitu ya kwanza niko na uchungu brother yangu kwa kaburi. Anashinda akinikujia kila wakati. So nyinyi mjue tu venye hapo venye tutafanya. Kenye nataka ni hiyo title deed.
Auntie tulia.
Hakuna cha kutulia.
Hii maneno tutasolve tu.
Nitatulia kama mshanifanyia venye nataka. Nyinyi kwanza si watu wazuri. Mwe brother yangu sasa mimi ni nani? Eh? Kama mnaweza huwa brother yangu mimi ni nani kwenu?
Okay, sisi okay, mambo na kuuana.
Nyinyi si family mzuri.
Auntie, ona, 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 ni ugomvi gani yenye imekuleta kati yako na hao wazazi wenye hao mabibi za ndugu yako?
Familia yenu ni mbaya mbaya, familia ya wachawi hata sijui mlitoka wapi. Eh? Mimi hata maswali mingi sitaki. Mimi nimekwambia tu kenye nataka ni title deed. Mkinipe, mimi nakanyaga kubwa kubwa naenda.
Mimi hata mambo na title deed sijui.
Hiyo ndio nataka. Sijui mahali mtaitoa. Hujui ile uchungu niko nao ndani ya roho.
No. Iko wapi hiyo nauliza, iko wapi hiyo will yenye ndugu yako aliandika?
Eh? Nataka kenye kimenileta ni title deed na naitaka saa hizi. Nataka kusimama nayo hapa. Nikisimama niamke nayo kwa mkono nikienda. Sitaki story mingi. Hivyo tu.
Kaka, sasa hii ni nini?
Nawaambia leo ni kubaya. Hapa leo hakukaliki.
Sasa tutafanya aje? Sasa wewe unajua penye title deed iko kweli.
Nyinyi tafuteni hiyo title deed, sijui mliipeleka wapi mnipatie.
Eh,
Story mingi mimi sitaki.
Auntie yako hapa, hebu jaribu kumpigia simu kama anaweza kuja hapa at least.
sasa nipigie simu.
Hiyo title deed ndio imetuma nikakanyaga hapa. Kama ingekuwa singekuja kwa wachawi mimi ningekaa tu kwangu
Yote, hebu nipe simu yako.
But unajua
huko. Nikuje huku kwa wachawi tena mniue venye mliua brother yangu.
but niko sure Aziza anaweza kuwa anajua.
Sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki. Title deed naitaka.
Nani, wewe ni dadake, okay, auntie yake Eric. Unajua shida ni moja. Wewe umekuja hapa na vita. Mimi hapa hivi ulinipigia simu nikakwambia kuja basi unieleze chenye unataka kuambia auntie. Juu auntie umesema unampigia ashiki simu yako.
Nashiki simu yangu.
Sasa mimi hufai kuja kuniambia unataka title deed.
Hii shida ni gani? Eh?
Unafaa uniambie enda ambia auntie yako, unaona?
Mimi nataka title deed.
Enda ambia auntie yako kuna title deed yenye.
Sasa nyinyi mshakuwa wajanja, mkipigwa simu hamshiki, title deed yenyewe mtaki kupeana. So mimi nimejileta mimi mwenyewe, mnipatie niende.
Ona kitu yenye iko, wachana mambo na title deed. Juu hiyo kitu inafaa wazazi wako au wazazi wa Eric wakuje waambie au bibi ya babake Eric. Unaona? Waambie iko hivi na hivi, shamba lenye la ndugu la kijana wangu naitaka. Unasikia? Na hivi na hivi, hivi na hivi ndio kijana wangu aliandika kwamba kila kitu ibaki kwa mikono yetu. Sasa nyinyi, wewe umekuja peke yako, umekuja tu hivyo, hakuna
Nimekuja peke yangu juu tulikuwa tuna Eric sisi wawili, hakuna mwingine. So mimi akikufa alisema kila kitu ya shamba itabaki kwangu.
Eric ama Eric
So nimekujia hiyo title deed, mimi niende. Mkinipea hiyo title deed hata hapa kwenyu kwa wachawi mtaniona na sitakanyaga. Kufanya nini?
Na wewe unajua penye Eric, unajua penye Eric, unajua penye Eric ako sahi.
Na sita haja rudi huku. Ukinipea title deed, tuachane roho safi na mimi niende.
Unajua
Mimi nimekuja hapa kwa ubaya, nataka ku revenge brother yangu. Leo leo niko hapa lakini sina uzuri na nyinyi.
Ah ah. Ona
Niko hapa kwa ubaya kabisa.
mambo na revenge achana nayo.
Eh?
Mambo na hatuko hapa kwa mambo na revenge.
Niko hapa kwa ubaya. Nataka ku revenge brother yangu kifo yenye alikufa iko kifo ya kawaida.
Rafu usishtuke.
Nyinyi kwa hii familia yenu si familia mzuri.
Rafu usishtuke.
Familia imejaa wachawi. Sijui mnakaa aje. Kwanza kwa hapo anti yenyu.
Ah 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 ah, auntie hapana.
Huyo anti yenyu kwanza ndo mwenye nataka. Wacha venye anaona hapa na pesa za watu, akinona matako, akinona matako ajifanye venye ako na pesa na hana kakitu.
Sasa auntie yangu imeingia nini?
Hana. Huyo anti yenyu ni mtu mbaya kabisa.
Alafu unasikia mimi nikiongelea hiyo story mnasemanga mimi ni mbaya.
Eh?
Sasa wewe tuseme wewe umerudiana na huyu.
Hapana.
Huyo anti yenyu huyo. Mlitoa brother yangu sacrifice ndio mpate pesa mtajirika, na nyinyi bado tu ni maskini tu kama mimi. Mtazidi tu kuombaomba tu kama mimi. Hata mfanye nini, hakuna siku mtatajirika.
Ona haina haja ona. Sasa
Nyinyi si watu wazuri walai. Nyinyi ni watu wabaya kabisa.
umetumwa. Umetumwa ama?
Nyinyi ni watu wabaya, hakuna cha kutuma, nimejileta. Kuna mwenye amenituma, nimejileta tu mimi mwenyewe. Hmm?
Sasa mbona sasa uingilie familia yangu?
Nyinyi si watu wazuri.
Mbona sasa uingilie familia yangu hivyo?
Familia ya uchawi mna
Familia yangu si ya wachawi.
ai, familia yenu si familia yenu ni mbaya, watu wauaji.
Rafu, muelezee at least kama anaweza kukusikiza.
Eh.
Mimi
Hii hapana, hakuna cha kusikiza, siwezi wasikiza.
Unaona hata ndugu ya unaona hata
Kuna cha kuwa siwezi wasikiza. Sasa nawasikiza nini? Nyinyi kazi yenu tu mwani muue watu, mnatoa tu watu sacrifice. Mtajirika na pesa za watu. Hiyo nayo haiwezekani. Mimi kwanza nitachukua tu mtoto wenu nipotee na yeye.
ona.
Mtamtafuta mtamuona.
Sasa ona
sasa mtoto mgani utachukua?
Sitaki, mimi sitaki kujua.
hautaongelea Rafu vibaya nikiwa.
Sitaki kujua. Nitamuongelelea tu mbaya juu.
Hautaongelelea Rafu vibaya.
Not unless atoe title deed. Ndio tutaelewana bure.
Sasa kama ana title, usikize, ana
Sasa mimi
Familia yenu hii.
title deed, ana.
ndo nilipewa title deed.
Hii familia yenu si familia.
Si yeye ndiye alipewa title deed.
Hapana, hii familia yenu si familia mzuri.
Sasa hapo palipokuwa kuongea mbaya, hapo sasa unakosea.
Ai, hapana. Nitaongea tu mbaya. Kuna venye nitaongea mzuri na mnafanya vitu mbaya.
Mbona hizo sasa nikuulize, mbona hizo miaka zote huko unakuja sasa hizi unajua kuja?
Hata nivumilie tu hizo vitu mnanifanyia mbaya, nivumilie tu. Hapo tutaheshimiana tu.
Hizo miaka zote umekuwa, hizo miaka zote mmenyamaza huko, mbona sasa hizi ndio unakuja?
Ai, hapana. Yaani nyinyi mnatoa tu.
Sasa wewe badala ukuja na upole unakuja na vita. Mtu anakujanga na
Mimi nimekuja ku revenge.
Mimi sikiza.
upole.
Hakuna cha kuja kwa upole, nimekuja ku revenge.
Mimi sikiza. Mimi hata mambo na title deed sijui.
Hakuna cha upole hapo.
Mimi kama mimi mwenyewe
Sasa unataka kurevenge.
Hakuna cha upole, hakuna cha upole.
Si uchunguze kwanza ujue ni
Nimekuja kwa ubaya, niliwaambia tu from the start. Nimekuja
kwani
chunguza kwanza.
kwa ubaya. Vita kwanza.
nikuulize Baba Eric, kwani babake huyo Rondo ndo amekutuma kuja u revenge ama nini inaendelea?
Vita. Nimekuja kwa uzuri. Mimi nimekuja ku revenge.
Ha?
Si uchunguze kwanza ni nini kiliua ndugu yako.
Kifo cha brother yangu.
First, chunguza kwanza.
Chunguza, unaona badala kuja tu
Usitujudge, mseme ati sisi ni wabaya, mseme
wachana
Nyinyi ni wabaya.
ati familia ya Rafu ni wachawi.
wacha hivyo. Mimi hata kuja kuniambia hizo stories sijui title deed nini.
Ati mnanonea tu pesa ya watu. Anti yako ndio hiyo, matako ndio hiyo huko ukimuona. Kumbe ni pesa za watu, anakula tu akinona na pesa za watu. Na nyinyi utajiri yenyewe sioni yenye anawaletea hapo. Mwenyewe si nyinyi ni maskini tu kama mimi.
Ona, acha kutusi anti yangu.
Sioni different. Haya, hapana, mna ujinga nyinyi, mna
Anti yangu
Ona,
ujinga.
no, anti
usitusi Auntie Rafu.
Mna ujinga.
yangu
Kuna wenye
Auntie Rafu mpe respect.
yeye ni
tunaelewana na hakuna siku.
Jaribu kupea
Ati
bibi ya
Auntie Rafu respect.
mnanonea tu pesa ya watu, mnanonea tu pesa ya watu, nothing like.
ndugu yako.
Hakuna.
Yeye ni
Hata niitwe tu mbaya lakini nasimamia ukweli.
bibi ya ndugu yako.
Kuna cha hiyo.
Kwa nini sasa ufanye vitu kama hizi?
Jaribu tu kumpea respect tu yake.
Kuna cha siwezi mrespect.
Anti nampigia simu, simu yake ni kama simu yake iko off.
Namuheshimu kaa nani kwanza?
Auntie.
Ni mheshimu, mtu ananonea tu mali za watu, akinona tu, akinona tu, akiona matako ndio hizo huko. Ananonea mali za kina nani?
So wewe umekujia, sasa wewe umekujia title deed.
Hey, hakuna cha hiyo. Mimi niko tu hapa kwa kila kitu. Niko ready kwa vita.
Hizi ni nini?
Mimi niko tu ready. Chenye kitatokea tu niko ready. Ndio sababu niko hapa.
Nini nini?
Okay, Auntie Eric, tafadhali tusikize, tafadhali.
Kuna cha kusikiza, niwasikize nini sasa?
Tafadhali tusikize.
Sasa muongeleshe.
Siwezi
Huyu ni
Ona,
wasikiza.
rafiki yangu.
sikiza.
Hebu
Sasa
Okay,
akusikize.
niwasikize nini?
nisikize tu ya mwisho. Tusikize Auntie.
Nawasikiza nini?
I
Kuna cha kuwasikiza hapo.
wish ujue ukweli.
Ai, kweli gani sasa nisikie?
Na niko sure ukijua ukweli, utaacha, wacha kutublame sisi.
Ni ile uchungu niko nao ndani ya roho, mjui.
Wacha kutujudge sisi. Wacha kujudge kitabu
Ai, acha tu ni charge
Kwa nini hiyo siku
na cover yake.
kitabu, acha tu ni charge.
ya mazishi hamku raise hiyo
Ai, hii ni family gani hii familia ya watu sio
By the way,
Kwa nini hiyo siku ya
wanakaa aje, watu
mbona sikia
mazishi?
wajielewi. Ai,
sikia kenye Rafa anakuuliza.
Kwa nini siku ya mazishi? Kwa nini siku ya mazishi hamku raise hiyo issue mambo ya title deed?
pana. Familia ya watu wenye wajielewi, watu wanakaa mazombi.
Mbona saa hizi ndio mnani? Sasa jaribu kuongea na huyu.
Jielewi. Familia yenye hana watu wako tu confused.
Alafu
Eh?
Jaribu kuongea na huyu.
mjua huwezi ongea na mtu wakati mtu ako juu, wacha mjua huwezi enda juu tena sisi tuende juu, unaona?
Mimi lazima tu ni revenge. Ndio nitulie. Bure iwezekani. Iwezekani.
Kwa sababu ameshinda hata Tumejaribu kumweleza.
Sasa mimi ni wananipea stress bure.
Mimi nimejaribu kumueleza.
Sasa mnanipea stress.
Kuna cha stress hapo.
Maana si
Mimi nimejaribu kumuelewa.
Mimi
Mimi nimejaribu
niko na
nasimamia tu ukweli.
kumwambia.
vitu mingi za kufanya.
Hii familia yenu haijielewi, watu wako tu
Hizi mimi mambo na
Auntie,
confused, wako tu wanakaa aje.
shamba mimi siko, hata sitaki kuingilia.
tusikize tu, auntie, tusikize tu.
Hapana. Mimi niko tu hapa kwa revenge tu ya ndugu yangu.
Sasa nani mwenye atamuelezea ajue ukweli, unaona?
Hiyo tu.
Sasa unaona anawaita nyinyi wauaji, nyinyi wachawi, sijui
Ni ukweli, ni
Mimi kitu najua
nini nini.
wauaji. Nyinyi
mimi
Of which sio
si watu wazuri.
kwa familia yetu hakuna mtu muuaji, hakuna mtu
poa.
Nyinyi si watu wazuri.
mchawi.
Of which chenye unafanya sio poa.
Anti yangu, sikiza, anti yangu ambaye ni bibi ya ndugu yako
Nyinyi ni watu wabaya, wabaya, wabaya. Nyinyi ni watu wabaya kabisa.
alichanganywa na msichana mwingine hapo hivyo.
Hata siwezi waeleza, hata siwezi tega tu masikio yangu hivi na wasikiza.
Mimi nakwambia ukweli.
Hata dakika siwezi. Kuna cha ukweli.
Sasa nani mwenye atakuja aelezee huyu auntie? At least amuelewe.
Kwa kitu mimi kitu
Juu sasa
Ila hasira
nakwambia,
kama sisi yenyewe ameshindwa kutueleza, ameshindwa kutuelewa raha.
niko nayo, I wish mngejua. Siwezi na siwezi. Mtanielewa tu.
ona, naweza okay, sasa sisi
Ipo tu siku inakuja yenye mtanielewa. But today iwezekani.
why don't you, eh?
Iwezekani, iwezekani,
Au huyu ni baba Kerry.
iwezekani.
Huyu ni baba. Sasa unaenda wapi?
Iwezekani.
Mimi sasa hata mimi hata niko kwa.
Mbona mnakimbia mnaenda wapi? At least babake Eric amekuja. Babake Eric, asante sana kwa kuja. Kuna issue hapa inaendelea, unaweza tusaidia. Huyu ni dadako Jackie. Amekuja hapa kugombana na sisi. Mambo na sijui oh, anataka title deed. Sijui wanawake wenye ulioa au madada wao ndo walikuoa, sasa amekuja kuwa revengea. Sasa sijui wewe ndo umemtuma ama ni nini? Because after all those years, 10 years, mimi sijaisikia mtu yeyote akitupigia simu sijui anataka shamba ama anataka title deed. Mimi sielewi sasa.
Jacqueline, Jacqueline,
Sasa sikiza ndugu yako, kwani tena unakasirika ndugu yako?
Semaje brother?
Jacqueline, kuna shida gani?
Mi niko hapa kuclaim title deed ya shamba.
Mbona unakuja kwa kina Jack? Hawa watoto wana shida. Ni shamba gani unataka?
Hawa watu walikuua na wamekatalia title deed. Hiyo title deed niko hapa kwa ajili ya hiyo title deed, nimeikujia wanipatie.
Wa
Hata nikiambia anti ya huyo anipatie anikatie ka piece, hata nikatia. Nikiambia anti ya Rafa nikatie piece kidogo ya shamba, hata nikatia. Ma bibi yako na yeye pia nikimwambia nikatie haezi. Sasa mimi niko hapa tu kuclaim. Hiyo nini ndio ina yenye nataka.
Sasa nikuulize. Sasa hizi umekuja, sasa unasema kukatiwa shamba.
Mkinipea tu mimi naenda.
Ile time ulikuwa unasema umekuja title deed.
Unaona venye amechange.
Unaona? Ujumeona sasa ndugu yako ama umeona babake Eric, sasa unageuza statement.
Huyu Kiswahili yake haieleweki.
Ama baba Eric ndiye alikutuma. Tuweze kujua. Juu baba Eric nakumbuka akisema amekuja amerudi kusettle familia yake itulie kwa amani. Sasa wewe pia umekuja kuharibu. Mimi mwenyewe
Mimi nimekuja kuharibu kwanza kwa ubaya, kwa ubaya kabisa. Mimi niko na ubaya, nimewaambia hakuna cha kuelewa hapo. Mimi niko hapa kwa ubaya.
Jacqueline, tulia.
Siwezi tulia brother.
Hawa hawakuniua. Shamba nimekuja hapa kutatua shida ya shamba na kuangalia mambo ya familia yangu. Wewe usikuwe na shaka, vitu zitakuwa sawa. Wacha kukasirika, peleka vitu polepole.
Lazima nikasirike. Mbona nisikasirike brother? Kuna uchungu ndani ya moyo.
kuna uchungu, kwani wewe ndio mwenye ile shamba ama ilikuwa ndugu yako ndio mwenye ile shamba?
Eh? Hiyo shamba ilikuwa yetu wawili. Ilikuwa nipee kashare hapo. Kwa sababu niko na hiyo uchungu.
Kashia, kwani mbona kukatia kashia wakati alikuwa alive, mbona kukatia kashia?
Shamba ndampa, lakini mambo ya familia yangu kwanza sasa nitatue Jacqueline. Vitu ni polepole, usikuwe na shaka. Mimi sitalipisha kisasi. Kisasi.
Wewe hutalipisha, lakini mimi niko hapa kwa ajili yako brother.
Sasa ni nini mbaya na wewe?
Niko hapa kwa ajili yako.
Umesikia
Lazima nikurevenge.
tu Mr. Ronda anasema hayuko hapa kwa ku revenge. Wewe unataka ku revenge, unataka ku revenge nini? Yeye mwenyewe hajasema mwenye alimuua, hajasema alikufa aje.
Hii familia yenu mkae tu mki.
Mbona
Hiyo familia yenu ni familia mbaya kabisa. Familia ya wachawi imejaa wachawi.
Mnanyang'anya watu mashamba, mnanyang'anya watu nini, na sijui ndio muuze ndio mtajirika.
Ona
Hakuna siku mtajirika, mtabaki tu kuwa maskini venye muko.
usiongelee familia ya Raf
Lazima
Ona.
vibaya.
niongelelee.
Mbona hii maneno
Mnachukua mashamba za watu muuze mkuwe matajiri, mtazidi kuwa maskini. Kuna siku mtatajirika.
huku kuleta wakati wa mazishi hizo 10 years ago?
Kuna siku mtatajirika, hiyo nimewaambia, mkae mkijua.
Sasa mimi hata mambo na title deed sijui.
Mtabaki kuwa maskini mpaka dakika ya mwisho.
Sijui mambo na shamba. Babake Eric alipofariki mimi hata sikusikia kitu yoyote, mimi I was young.
Wewe unataka tu uombewe.
Kwanza huyo anti yako hata nikikuja nikatie kashe, hata nikatia atanifukuza. Sasa mnataka mimi niende hapo? Si ni claim hii ya brother yangu at least nipate kakitu.
Na si uende shamba ya mzazi wako, mbona unaendelea?
Wewe unataka maombi.
Dada yangu tulia, acha makasiriko, kuwa mpole. Hawa ni wazuri, hawana shida.
Ah, si wazuri, hawa ni watu wabaya, wabaya kabisa. Hawa si watu wazuri.
Utajua chanzo cha kifo changu wakati ukifika. Vitu ni polepole. Niko hapa juu ya familia yangu, shamba ni ya familia yangu. Mambo ikuwa mzuri, ndakupatia yako. Vitu ni polepole. Hawa hawana shida hawa.
Unaona shamba, mambo na shamba hata Jackie hafai kuja kuniambia mimi. Anafaa ku approach mabibi za baba Eric. Mimi siko hapo, hata sina shamba mimi kwanza. Sijui hata title deed iko aje, sijaishika kwa mkono wangu. Sasa ukiniambia mimi ndo niko na title deed, sikuelewi. Revenge unasema unakuja kufanya sijui oh, lazima mtoto mmoja wao wawili lazima.
Lazima niende na yeye.
Kwani wewe ni mchawi?
Mnaringa, mna mali, hamna kakitu.
Kwani wewe ni mchawi?
Mali za watu ndio mnaringia mkitajirika nazo. Hiyo nayo kwangu itawezekana.
Unasikia hii kitu, unasikia hii kitu? Chisaka.
Kwanza huyo anti yenyu acha anone tu matako na mali za watu, atajua juu.
Utamroga.
Hata naweza muua pia yeye.
Jacqueline,
Kumaanisha wewe si mtu mzuri.
Mimi ni mzuri, nyinyi ndio wabaya.
Hata labda hata si ajabu labda wewe ndio uliua, hata labda yeye ndiye aliua ndugu yake juu ya shamba.
Nyinyi ndio wabaya. Nyinyi ni watu wabaya, watu wachawi, mmefanyia watu vitu zenye hazifai.
Hata labda ni wewe uliua ndugu yako juu ya shamba.
Tunakuja tu kujua ukweli.
Sina amani hata hapa mahali niko. Sina amani kabisa juu yenu.
Ukiona hii mambo na shamba inaendelea hivi, ukweli utakuja
Lazima tutakuja kujua ukweli.
Sina amani hata kidogo, sina amani na nyinyi.
kujulikana. Na baba Eric atakuja kusema ukweli wote. Kwa sababu penye inaelekea mimi nimeanza kudoubt.
Sina amani hata kidogo.
Sasa kama unaonaje? Mimi naona tu huyu ndiye aliua. Labda ni huyu ndiye aliua ndugu yake.
Mimi siwezi uua ndugu yangu.
Mimi na sense.
Ndugu yangu mwenye nimezaliwa na yeye nitamuua aje?
Mimi na sense kitu mbaya.
Kuna uwezekano.
Mimi na sense kitu mbaya hapa.
Siwezi uua ndugu yangu mwenye nilizaliwa na heri ni siwezi na siwezi jaribu kitu kaa hicho.
Heri uwe nani?
Siwezi. Siwezi, na mimi sijazaliwa kwa ile damu ya kuua kama hii yenyu. Hii familia yenyu ndio mbaya, watu imebeba watu wachawi, watu kila aina ya sijui hata nitawaweka kwa grupu gani. Mimi siwezi uua ndugu yangu mwenye nilizaliwa na yeye. Siwezi muua na siwezi jaribu kitu kaa hicho.
dada yangu tulia. Hawa hakuniua,
Si utulie tu.
hawa wako sawa, hawakuniua.
Sikiza, sikiza tu ndugu yako.
Acha kukasirika, mambo itakuwa sawa, sikuwe na hofu. Sawa dadangu,
Sawa, nimekusikia.
sikasirike. Sikuwe na hofu.
Mimi bado niko na wasiwasi. Niko na wasiwasi ya familia yangu. Sijajua babangu ni nani. Sijajua mamangu kama yule mwenye niko naye ni mamangu kweli. Tena mashida zingine hapa zinatokea, sijui oh shamba, sijui oh ku revenge. Baba Eric, wewe ndo mtume Aziza aliniambia utanisaidia kwa kila jambo yenye inaendelea saa hii.
Hizi shida zitaisha lini wala?
Hadi kujua babangu ni nani na kujua mamangu ni nani.
Kweli utajua wakati ukifika, utajua. Niko hapa kuwasaidia, hiyo ndio jukumu langu, ndio kitu imenirudisha. Tawashughulikia, bora kuwe na amani na utulivu, kila kitu itakuwa sawa.
Naomba uweze kufanya hiyo familia ikuwe na amani. Kabla niweze kujua mzazi wangu ni nani ama wazazi wangu ni nani, naomba uweze kutuweka ile upendo ilikuwa wakati ulikuwa irudi. Rudisha familia yetu vile ilikuwa. Dadako asiingilie pale kati kuja kuharibu tena. Ati kisa na maana wewe ulishafariki.
Manake vile dada yako ameingia hapa, ameingia na ubaya. Na ni kama atafanya kitu mbaya katika hii familia. Mimi hata sijui nitafanya aje sasa.
Nakuja kidogo.
Nenda wapi?
Jackie,
Sasa ndugu yako.
nakuomba utulie. Raf hana shida, hakuniua. Nilitumana ili kijana wangu okolewe. Na nyinyi wote hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa ndugu yangu, nimekusikiza. Wewe enda kwa amani, yale yamebaki nitayatengeneza mimi.
Wewe hufai kutengeneza, hakuna kitu unafaa kutengeneza. Wewe hata acha ndugu yako tu afanye kila kitu. Wewe vile umekuja, mimi hata ungeshakuja kitambo. Hizo 10 years ago ungeshakuja huko kitambo sana. Sijui mbona unaingia saa hizi wakati ndugu yako amekaa ndio unajaribu kuja kuingia. Wewe shughulika tu. Mambo na shamba umeshaambiwa. Na next time Baba Eric mwambie asiwahi ni harass tena. Saizi mimi niko na stress mingi sana.
Jackie,
Yes, ndugu yangu.
naomba usidhulumu ama umnyanyase ama umtishie maisha Raf. Raf, kifo changu hakikutokea, hakuhusika na kifo changu. Na wewe nakuomba usilipishe lawama kwa ajili ya revenge juu yangu. Mimi mambo yangu nitatimiza, mambo ya familia yangu nitatimiza. Niachie hayo. Ni ukweli, najua kila kitu, na nyinyi nyote mtajua ukweli huo wakati ukifika. Na kuomba ukuwe na uvumilivu, na sitaki nisikie tena umemtishia Jack, manake Jack ni kama mtoto wangu, na saa hii natafuta Eric, najua penye yako ako salama, atakuja. Na kuomba ukuwe mvumilivu na kila kitu ukweli utayajua. Niahidi hautamtishia Raf tena, sitaki kuyasikia hayo.
Asante sana ndugu yangu kwa kunipa mawaidha. Mimi nakwambia na nasema mbele yako sitaharass Raf tena. Acha hiyo story ishie hapo, sitamharass.
Huyu anasema tu hapa. Huyu anasema tu hapa hivi na ukishaenda ndio hiyo ameanza.